Wamawaya tushibechwa isemba ipyala nobe shietaelo ntu enyama ngumu ta ikyo semo ta ikyo lembo ta ikyo ofu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Usifiwe, usifiwe, Yesu Kristo, Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Ombangi bwe. Ombangi bwe longe. Lubali lwa byose twabuche mwene mboka ato otenda hotuba yake mwanajamii. Karibu mwene mboka de village wa PD aule ato eta hotuba olo mwanajamii wa bashika. Karibu.
Berumi wechi miomolonge, kila mtu amemtambua ni nani ameongea hapo, sawa jamii? Na kama umetambua ni nani ameongea na kile ambapo amekiongelea, inabidi kwako ukifanye nini? Ukitekele, na ukishatekeleza ukishikilie vizuri. Asante sana. Mimi sitaenda mbali sana, lakini nitapenda kushuhudia kuhusu huyu mama. Huyu mama kwa kweli tunaishi naye hapa, naamini kwamba katika kijiji hiki hakutajitokeza mtu ambaye atasema namdai.
Na hakutajitokeza mtu ambaye atasema kwamba siku moja alikuwa anasozana na fulani. Hilo kweli tunalishuhudia wazi, na pia tunashukuru sana watu wa PD, maana walikuwa wanatambua umuhimu wake. Na mwe migwechi migwechi ronge. Sasa nataka niseme kitu kimoja kuhusu sisi wana PD. Acha niwapongeze kwa kitu kimoja. Tunapopata taarifa kama hii, tunakuwa wepesi wa kufanya nini? Wa kusikiliza na kuitika wito. Na kuna kingine ambapo nitapenda kukikazia hapa. Sisi kama viongozi, msidhani kwamba sisi hatutambui na hatuoni. Tunawaona nyinyi wote, tena tunawatambua, tunawafahamu, kila mtu na kwake. Sawa jamani? Unaposikia taarifa kama hii, wewe kazi yako ni kusote asubuhi na mapema, unakwenda kwenye shughuli zako. Sisi tunakuona, tunakutambua, tutakufanyia kazi siku na wewe unaweza ukapatikane, hatuja kuombea. Na mwemi wetu, ni vizuri siku kama ya leo shughuli zote kuacha. Ni vizuri siku kama ya leo kila mtu ajisikie kwamba na mimi nifike pale, kwa sababu leo kwake, kesho kwa nani? Hilo laonekana wazi. Basi sitaki kwenda mbali, acha niwapongeze vijana wetu, wako washupavu, wanafanya kazi kwa pamoja, na kazi wanaoifanya ndio maana sisi tuko hapa. Sasa nataka niseme hivi, sisi wote tunakuja hapa kwa sababu ya kumsindikiza huyu mama, sisi wote, lakini kasumba tulionayo tunawaachia wale ambao watatoa jeneza hapa mpaka wafikishe malaloni. Lisingekuwa kwetu hilo, tuwe tunasaidiana mizigo, maana ndio kitu tunakifuata. Na mwemi wetu inakuwa wengine kubaki nyuma, wale ambao wanabeba hapa wanabeba msalaba, kama wanatwikwa msalaba ni wa kwao, haiko vizuri. Narudilia kitu kingine nikikazi, kiongozi amekisema, nampongeza sana. Nataka nihakikishie watu wote wa PD ya kwamba madeklasi waliopo hapa, kila mmoja ambaye anajua kwamba ni deklasi aifanyie kazi kauli hii ambayo tutaitoa hapa. Yaani uwe makini kabisa kuhakikisha kwamba katika klasta yangu kile mzee ametoka kukiongelea kisipatikane. Wewe ndio kumlalisha mgeni, hatujawachukia sisi. Lakini ni yani leo kwako, kesho leo kwangu, kesho kwa nani? Kwa mwingine. Lakini tunahakikishwa kwamba wale ndugu zetu kama wako hapa na wao wasikie jameni. Na kama unajua sehemu analala, nenda ukamwambie the class usiku kwamba hapana, sehemu fulani kunalala ndugu yetu fulani, kwa maana tumshughulikie, sio kwamba tutamfanyia makosa, tutamripoti ili apate kusafiri kwa usalama. Na mwemi wetu. Na kwa sababu hiyo basi kila mtu awe makini kwenye nyumba yake. Kila mtu awe nini? Awe makini kwenye nyumba yake. Na cha pili, cha tatu ni kusema kwamba sisi wote tutakapotoka hapa kumpeleka mama malaloni, nyumba yake ya milele na milele, itabidi tena tuwe hapa sisi wote turudi, maana pia huyu mama alikuwa na mchango alikuwa anatufanyia katika kijiji chetu, tunautambua wazi. Sitaki ni ulundugu ule mimi hapana. Sawa jamani? Sitaki niutaje mchango wake, sheti na sisi tumfanyie mchango wakati wa mwisho wa maisha yake. Na mwe miwechi miwechi rongo, na yeyote anayejua kwamba ni kiongozi yuko hapa, the cluster leaders ametoka sehemu nyingine kwa kuja kutufariji, kuomboleza pamoja nasi, tutakuomba pia wakati wowote unione mimi, na zaidi ya yote ufike kwenye nyumba hii hapa, maana ni sehemu yenu ya nyinyi kupumzika. Asante sana, naamini kwamba yote tunaongelea kwa amani na Mungu abariki watu wake. Amen.
Mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohane sura ya 11 aya 25 hadi 26. Maana mateso yetu ye nyepesi iliyo na muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana.
Tusiviangalie vionekanavyo, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura ya 4 aya 17 hadi 18. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, iliyo roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amina.
Mawetu mwikulu anga busuku bwa yaine nola wetu mwikulu nile abweni nile abwe nile abweni nao mboka nile abweni wena Nile abweni wena mboka nile abweni wena mboka nile abweni wena mboka ya Yohana moninewe ejomboka yangene benu bato na byose bilemo bilemo langala nile abwe wena hola oweto mwikolo mboka ya nile abwe wena hola oweto mwikolo mboka ya banyata bashiole mbojo msangano wenu wa mboka yetu ya mwikolo osangana na babe nile abwe wena hola oweto mwikolo mboka ya nile abwe wena hola oweto mwikolo mboka ya nile abwe wena hola. Amen.
Ombangibwe, ombangibwe longe mokole manga lola yanya ihungwa malamu mama yetani na familia Natona familia inachinda kanisa ya ingile. Ombangi bwe. Karibu ebunde omisayo ya bulamu bwa mana.
Niwechi. Asante kwa kuwa nimesimama hapa kwa ajili ya kushuhudia marehemu ambaye ameitwa kwa jina la Sango. Huyu ambaye ametuacha kwa siku ya leo, Sango ni Mkristo wetu, na kwa maana hiyo ndiyo maana tumekuja kumsindikiza. Marehemu ni Mkristo wa siku nyingi, tuko naye katika kanisa letu. Naye ni Mkristo ambaye amebatizwa, lakini cheti chake cha kubatizwa ndicho hatukukiona, lakini tungepata kusema kwamba tujulishe namna ya tarehe ambayo aliyobatizwa nazo. Kwa hiyo tunasema kwamba amebatizwa, lakini cheti chake ndio hakikuonekana. Hiyo tunashuhudia wazi, maana tumekaa naye siku nyingi sana, tuko naye. Nimependa kushuhudia hayo machache na Mungu ayabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi tusikie usomo wa vitabu. Aliyepewa Agano la Kale simama mbio mbio, baadaye yule wa Agano Jipya atamalizia. Karibu.
Tunasoma wimbo wa Zaburi ule wa 90, tutaanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Tunasoma: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Warudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. 5. Wawagharakisha hawa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. 7. Maana tumetowesha kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. 8. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa usiku wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite. 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5, tanzia hapo mpaka tunafikia 5 tena. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana tunajua kwamba hema hii ambayo ndani yake tunaishi sasa hapa duniani, yaani mwili wetu, itakapong'olewa, Mungu atatupa makao mengine mbinguni, nyumba ya milele isiyotengenezwa kwa mikono.
Na sasa katika hali hii tunaugua tukitazamia kwa hamu kubwa kuvikwa makao yetu yaliyo mbinguni. Na tunapashwa kuvikwa namna hii ili tusije tukasimama mbele ya Mungu bila vazi, tukiwa bado katika hema hii ya duniani. Tunalia bado katika hema hii ya dunia, tunalia kwa kukandamizwa, si kwamba tunataka kuvua mwili huu wa kufa, ila tuna hamu ya kuvalishwa ule usiokufa, ili kile chenye kufa kimezwe kabisa na uhai. Mungu mwenyewe alitutayarishia mabadiliko hayo, naye ametupa Roho wake awe zamana ya yote aliyotuwekea. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Sawa, mwimbishi simama tupatie wimbo wa sadaka.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa roho. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalaba, dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Mwokozi alidharauliwa, Yesu atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa, kataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa, kataliwa, Yesu atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa, kataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na mwambata Mwokozi, sitaki kumwacha kwa kuwa na kusifu Hey Yesu unayenipenda daima na dhambi zimeliwa alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa Yesu na kukataliwa, hatupatanishe na mwambata Na Mungu na mwambata kusifu kwa Yesu nikimetuliwa Mokoti na Mungu na Mungu Amina, amina. Ombangi mwe.
Mwakole manga wakembi, mwakole manga wapiki ba ngoma, mwanyesha byangine. Ombangibwe. Ombangibwe longe. Tushibe mima tungwe ikambo la abeche. Tube mima tungwe ikambo la abeche. Sande manga shekenie na mubiri.
Abechangibwe.
Angibwe manga.
Abechangibwe. Abechangibwe. Tena nibo ta ole mtu wose ulya wachulumbuka witu wachule Kongo uchikilile byalunyata hali ya Kongo yetanina wetu rais mubuchiwa Mobutu. Mobutu abili mtu ulumanga sana yake maana abi uwa bobana na kila mtu wose ulya hususani betu batu ba Afrika tobile motenga tenga sana ikwa wo balomba kalwa hali abile mobanayo ali mtu walo ibea ongera ya nasa sana ali mtu walo etabitomanga wetu rais ubi kuchoma nani Mobutu, lakini pamoja nayo uitonda na uyungwa ni wao abile mtu ajabu na uitapa makala mabile namo tosha emu omwisho wake akiluisanga wa alwangananga yetanina acha atumi ile ushujaa watumi ile mwingana esi ya Kongo ni mwana ni wale mtu amajabu, lakini lumbaka alo kyambya make maisha lumbaka alo hegeme make maisha njira ya nasa rais wetu Mobutu alo kasha iyuchi ilwa wa utu wanganangana lumbaka lwa tabia chishiri changine lumbaka lusha longa bwake bulamu lumbaka lusha unga yake maana yake hali yangene walumbaka achiwa yangene lakini akiluchi wa maonsa lumbaka lwimona alutumi echa wakwe mwisho wa make maisha bishiri yangene na lumbaka lwa bibi tolole itabu ya tosome o itabu ya Mezali, tosome itabu ya Mhubiri, tosome itabu ya Mhubiri sura ya 9 na versi ya 8. Tungu vya mushimituwe. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Abechangibwe. Unumbochwa utwabali ila ubana ya kitabu abimubuchwa Sulemani aechile vitu vya ajabu manga mwingana na wake ufalme etigisi yalo eta Mobutu ewana kunge ibya echile abele mtu wa ufahari wa bulelela manga aechile vitu vya ajabu. Unasoma mvesi nani sura ya 2
Ahose ochosanga bitu bya echili bitu bya mulumana bya echili mwingane no dunia na bitu bya manga bi eke mweno dunia tule mbele bya manga ba yana yana yetali na ufalme okyo mtumishi obile mtumishi wa Mwene Ombe Sulemani bitu bya manga, lakini alojigamba wa maajabu yake ana iyetani na hali ya bimo banayo. Sulemani aichile vitu vya ajabu manga sana, aichile vitu vya manga mweno dunia itule nayo bangaba batu ba manga bakasha iyana vitu vya manga iyetani nawe, lakini sasa ajabu iyetani na vitu vya echile uno mbochwa letu alo uitonda mwingano utukufu wa ilo bwana Mwene Ombe mpaka Mwene Ombe alo barikia welo mbakalo achi abi mutumira mbakalo achi abi mutumira anatenda ni holo mbakalo bibyo na alolewa yake hekima yetani na ufahari wa bile nao abino ufahari wa ulumanga. Sasa iyanja mbyaki bitabo tuchingila meno itabu ya Mhubiri alo kuichanganya na mapenzi ya Mwene Ombe aningira bitu bishili byangine nao bikyanga byabingira bitu bishili byangine byachilo mone aniwata kama lili kondo akonjele sana, kama lili ibyala ailo byala sana yake maana aeta bitu manga sana mweno dunia, lakini shi eta ajabu sana alokasha ishikana na mapenzi ma Mwene Ombe alofarakana na Mwene Ombe lumbaka lwawe eta bitu bishili byangine lumbaka lwilonda fahari kama lilikonda alokonda sana aeta bitu bya buyelela nyose. Lakini ajabu eno etabu ya Mhubiri yachulomone ayo achulomone weta ole mwaye heri mwisho kuliko mwanzo. Alomona vitu byose bya echile tapili byangine omeso mwana ombe na binawezekana mangu wenda ubunge ule libaka ubunge mwana ombe ali mushima ubweni wo otengeneze obe mwisho wa ule naho bili mwisho obe ule naho shingapi mango wabo uikyambya obe mwisho ufahari ubirwe bwana mwana ombe yose tu ele muyungwa nibwe ta ile ya maana shetani nayo wabushikana nikambo la mwana ombe lumbaka lobe ufahari wewe bwana mwana ombe. Tolole etabu ya Timoteo wa abili tomona nge mbochwa letu wa echili vitu vyangine. Timoteo, kitabu ya Timotheo binachi etabu ya Timoteo binachi Timoteo abili binachi nantu watu ashile enane ele motena nibo. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwenendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Chanchi. Amen. Anyi bulonge. Amen. Ono ale mbochwa netu mu buchi bwa Paulo. Atumi ile miambo ya Mwene Ombe byangine. Achula ukingoni wa ake achi. Anotenda nibo. Na lwana bita bya dunia ongele ya kiroho na kimwili. Nalombaka lwaibwe na ulela ene shia nishimolekelela eumbu eno yopokela. Na ewe umbu eno yopokela ta ele yani ni mwene. Na bange bose bashilinde lya bwimani. Paulo alo shimilo cha wake mwana mu buchi bwa Timoteo. Alochewe ubanda na mtu walinda lya kimani, walinda bwake bukwacha yakeshi ya ikiwa yangine. Watenda bile mbochwa naye. Mango wabokona imani yule nani lumbaka lwa vitu vya dunia. Wabofarakana na Mwene Ombe. Waboya bule na Mwene Ombe. Waboachana na imani lyobile nalyo. Omanye obe mwisho taushi wangine. Oba na mwisho ushile wangine lumbaka lwa twalulenda lyo imani. Twailulenda lyo bokwacha. Wabofarakana na Mwene Ombe lumbaka lwa chobe tabia chishi shangine. Wabokona obuhusiano wasambila obe na Mwene Ombe. Mwene Ombe ali mu bucha nibo saa eleo. Linda imani lyobe. Talobi wa kwanza. Talobi wa kwanza. Twaubwila mu butu abili ntu wa kwanza alolya anasa yeta obe. Lakini akilo wa ovyo. Lumbaka tailolenda wake mwisho. Lumbaka tailolenda lya kimani mpaka iyolo mwisho. Sulemani nakunge. Ewe nakunge byo bibyo. Alo ebo fahari na Mwene Ombe. Eto bonge byo fahari na Mwene Ombe. Mwene Ombe a o fahari. Abarikia obe, lakini oshimolewa wacho be baraka chole nacho. Wabo kyambia, waboshikana na mapenzi ba Mwene Ombe. Ite msawa watu tuwatilisha wetu mwenyekiti. Ochosanga bato barika ya shelelela. Ibabo kyambia, ibabo uikyambia. Ni kyambia bato bose ba mocho na mwana. Obe mwana majili. Kama obe uikyambia. Ichosanga bato balete barika ya miambo masa, ya miambo manachi. Ibashetani eta bitu shibyangine. Baboshikana na mapenzi ba Mwene Ombe. Na ibo bale mu uyungwa ni bubibyo tuli byangine. O ya hela. Ya hela. Saha eleo o onge obe mwisho. Sulemani ale mubwila obe ni o onge obe mwisho. O ya ole na kila suku ela no. Lakini wabo uikyambia. Ushirika sambela obe na Mwene Ombe ta eleo. Na obe mwingila kanisa ndo. Lumbaka lwa mikende ya anasa bingila mule. Bwana ali mu bucha obe. Twabulwa ni wo ochwe ano ochukunja macho. Lyobe kanisa la ekeo. Ole ane na bitu bya dunia, tashi bo biwa, yoshibo wa kwanza na tashi bo yoshibo wa mwisho. Olonga obe mwisho. Longa obe mwisho. Ele saa. Baitani na Abele nawe. Bankina mu butu ba echile bitu bya maajabu. Obe tona eta ata emo. Lakini wabo wikyambia na butu buchichi bwa wateja Mwene Ombe. Pole sana. Yesu ali mu bucha obe ni wo, ele saa. Taisha ajabu ni senga senga ni wo, lusuku lweshia, inashitenda eno. Na lusuku nikyo saa yole molekela wa makelo wafungwa. Twelo tena. Lumbaka lwa eti twalu iombelecha. Lumbaka twalutayarisha ilo imani byangine. Ufungo ano, Mwene Ombe pimo, ufungo be ano. Lumbaka lwaobe walo uikyambia. Lumbaka lwaobe twalo eta ushirika na Mwene Ombe. Walo kutole isambo asambila na Mwene Ombe. Abecha ale mubwila obe nibo. Olole uli mu uya obe mwisho obabili. Je, oba mwisho wangine ama oba mwisho wa solo? So, nani, Paulo lumbaka lwilonga lya kimani alushika tu atilicha nibo. Na ubunge hose unalonga lyo bimani, oyopokela taji ya uzima.
Ule mbuto yetu. Lusuku lweshia uetabile lusuku lweshia. Bile byangile nibo totengeneze metu maisha, totengeneze lwetu lokendo, tuongele tu imani lumusuku twamonane na bushu bwa mwana ombe. Abe changiwe angiwe onge.
Babongwe, Babongwe shekenene nene.
Awe mtana meno ese etuli mmele tuli banyachi tuli baetani tuli maluba lyana ila seiluba talekyoto alungeo ate laimo yose tu ete tuli balanga msenge.
Kanisa. Tobucha bana bamachi bababongwe bala na ebuwe balakana na mbuto nabo abashika shekenene bana bamachi bababongwe bashimsangwa bana bamachi bababongwe bashimsangwa shekenene shekenene.
Abe changiwe. Sawa, nataka benchu bose tochiboe bana bose bamacha bashisangwa. Lolonga tona mone nano. Lolonga mulochibwa. Sawa, twataka tobe yono nduara. Witenda nibwe bano bamumo monano bale bana ba machi bababongwe bashisangwa babombe baonda odakika chibele chisatu ilakana na mwamba na abo ambapo eshile Biblioteke yabo nte bana ba macha basisangwa abo yabo boko. Twatenda nibwe teleshika mwana wa Daudi Nsangwa balombele na obe bale bana ba machi ba babongwa nte bija byoshile batonsoshi wibochwa twachimbo ayobe yobe sandoko witenda nibwe tole amuchunge nobe titoibelela ube nte bija bile Daudi byabile pastere wa mia ana mia ubungi wachi omungi na kile shito na baana bose abasisangwa batenda nibwe boy ana amuchunge nobe na bo engelesa obe mia yose. Kwa hiyo twatenda Mungu wabasisangwa, Mungu wa mkubwele bungwe, Mungu walongwe na maamba, Mungu wasonge mambo bote abe muchunge nobe, abe muchunge nobe. Amina.
Mwakole manga tuli matano ombe ya bumbile ese nikulu akele eche ibo muchunge na kyuma ombele yo ebele na shibeo ili ubanda n'abashikuru wake bose ombangi bwe.
Sijui ni lini wala saa ngapi Nitatoweka ulimwenguni.
Karibu pastor. Ombele kyo sadaka na oshike bonde yala msewa mabomo abecha na watu ateleche mlokendo lwiya uundalo yale na ale. Amen.
Siku hiyo sito.
Tata abe chole mikoro mwingine china la Yesu Kristo elo bali utulumo bya ebe bunde yashikwa nao ni netu mobe mabo ukwatiliche yo yashika nange ningeli ya manga alabile mulila bake bakikulu bake batu chakilume bashika nange ningeli ya manga na ulumbaka lwa e yo tata embe bunde yose yashikwa to ya mobe maboko ukwatiliche na Yesoshi ibomanya elemibo yekyo helinjila yandanga nsenge wose wodya buli mulama hano abalanga nsenge ewona kunge witani na Yesoshi wono wabumolo a wamwingira Yesu Kristo ali mbikalo naye we ali myocha na bala bange bashite njira yabo wacha ubakwateleche ebone bo bange bachange njira ya yambili ulumbaka lo mu lusuku ebone bo bange bamone bulamu bo ali na ale itibya cho mona onu wabo mpulu onu wabo mto onu inabo na umuchunge na bibyo tata tuli mube alutake lolo mobe mabo ukwatilichelo watilicha bose balutanga awa basakya bobo bokyo ashikana ngana otende ele ochinge cha etenge miambo ite eno icho eta umundu mwechi wonu inetu watushika mundu wa Yesu Kristo na toso oyo shika ewa oyakimboka ya kulu Yesu watelecha lokendo bino bituma to ahano mu mwase makira obalembe asangwemo wabitushoto anye hano lunde obalembe atu alombola bechu mule Yesu Kristo tulimona bibyo. Amen.
Ombangi bwe yola bichenga byele echema uunda yale na ale enole mwisima wa ombaka bapede na.
Babonse ba atwa anuyele tonoma nikelele sifa yangine ya baombaka wa pede bakyo batu bateele chamanga nikilele boye ama ete byalingiye etibishe oibochi byabo bange bikilele bwasenye betwange tuibochi bwetana muno meno ilalo na bibi eti bali na hunda angine twamushekenyenya baombaka wa pede tuile inetu ondalo yetu ya ana ana. Karibu karibu tuile mtu malalo.
Watu watakusanyika kwa ajili yangu, wataongea mazuri na sitoyasikia.
Si hapa hivi.
Wengine watalia machozi.
Sauti ya wapi? Ayo. Kalora.
Sasa
Uzima.
Amen.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Amen.
Yohana sura 11:25 kwa 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Amen.
Nami nitamuona mimi mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Ayubu 19:25-27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6 mstari wake wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana sura 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki. Sisi twarudisha mwili wake udongo,
Mme braza.
twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi.
Amen.
Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake na utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wachungaji, tutangulize kuweka udongo. Wachungaji,
Wachungaji, braza Nyange wewe sio mchungaji.
Anachunga familia yake, wewe vipi?
Ah, sawa.
Vunja wewe.
karibu.
Tawa unachunga familia yako mwaga tu.
Eh bwana, usifanye desordre. Usifanye desordre.
Mpaka elwele lakini
Wachungaji mmekwisha?
No mubawa.
Mchungaji na ule ndo Mungu.
Toka hapo dogo, chukule kituko hapa.
Yuno ibada mule.
Eh?
Jamaa,
Alo ibada mule.
Baada bwana.
watu wa jamaa.
Baicho asha na Yesu hebu. Dogo waache wenyewe. Suache.
Kamatia.
Shikana. La ujinga sina ripodie hapana endesha yenu. La upambe keiba chibwana ya mawale manga.
Jamaa serikali. Serikali.
Leka nodi nodi. Nodi. Nodi mkoko pita pita baba pita. Mpe serikali hapo.
Basi
Bunda uchi.
watu wengine tuanze kufikia. Watu bose tusifikie.
Bakatokembe betu bose. Ikelelwa metabo. Sawa na kisima safi chenye maji mengi.
Kabela ochi. Amu kaba amu anja manga ema Yesu. Aujupila ngoma ni
Mba marano.
Yesu wangu, Yesu amenifungua kweli lango
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye bolonge.
Ndiyo baba.
Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako mpendwa atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, Njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya, twakusihi, Baba wa rehema, Bwana kwa Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen, Pastor.
Makole, Makole longe.
Bao. Ndio.
Wakocha benu acha mwa eta.
Bao, bao, Pastor.
Echeise inetu paka uno ni tube.
Hiyo ni kweli, Pastor.
Na ini na mubweli enu. Acha kwanza hivyo. Mungu ni mubweli. Tunganwe. Umri wane. Muli bane bana. Na tena no bino. Tube nabo unu emanga ni undu amanga mwe mu stade eshikana na yenu.
Ndio, tata.
Eno ele période ama ele stade etushilingibe abunu ebe. Wele mo eta bunu ebe balumba korali tali netu. Lakini netu na kuga banga sebo. Bunu ebo owa. Inde tuwe batu banyenyekea, tukiendela miando tu wenyewe bibo, mwana mbembe tabiche kurumu babibyo.
Amena, Pastor.
Boss to tombolo.
Asante sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.